Wilaya ya Bukoba Vijijini, kata ya Kemondo. Moja ya kero kubwa ya wavuvi, wanasema wanatozwa shilingi 200 kwa kilo moja ya samaki, wakati mialo mingine inatozwa kuanzia shilingi 100. Sasa wanataka kujua ushuru rasmi wa serikali ni upi?
Halmashauri Bukoba vijijini. Na halmashauri gani nyingine inayotoza ambayo wameenda maeneo mengine wanatoza 100?
Muleba.
Muleba,
Na Chato.
Chato. Swali jingine.
Swali ndio hilo tu.
Wananisikia hapo wote?
Wanakusikia.
Halo.
Halo, wanakusikia.
Wananisikia hapo wote?
Ndio.
Mimi naitwa Luhaga Johnson Mpina, waziri wa mifugo na uvuvi. Na nyinyi wananchi wa Kemondo nawasalimia sana. Kwanza nawatakia kila la heri kwenye kikao chenu na mkutano wenu huo wa hadhara.
Asante.
Na endeleeni kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge Halima Bulembo. Ni kijana mzuri, machachari, mchapakazi, na ndio maana shida zenu anazishughulikia vizuri tu, licha ya kusema leo kwenye mkutano wa hadhara, lakini amekuwa akizileta mara kwa mara kwangu.
Ndio.
Sasa ninachotaka kusema ni hili jambo hili. Moja ni kwamba halmashauri ni kweli kabisa, halmashauri kila mmoja wanajipangia ushuru kwa ajili ya ushuru wa kila halmashauri, na saa nyingine unafika mahala unatofautiana. Sasa hizi halmashauri ni halmashauri mbili, Bukoba, Muleba na Chato, ni halmashauri mbili tofauti. Wao Bukoba wanatoza mpaka hiyo 200, lakini sisi kama wizara tumeshatoa maelekezo kwa sasa ya kuzitaka halmashauri zote zianze kutoza kiwango kimoja cha ushuru kwa kila eneo moja, na tumewataka wale ambao wamepandisha, watu waliopandisha ni wa Bukoba vijijini, na tumeshawaambia bei zao hizo washushe. Tumewaambia watu wa Ukerewe vile vile wenyewe wamepandisha sana ushuru kiasi kwamba wavuvi wanapata tabu sana. Sababu mtu kama unapomdai kwa kilo shilingi 200 kwa kilo, samaki hizo zitanunuliwa kwa bei gani? Ni kupandisha gharama ya samaki, ni kupandisha gharama za maisha ya watu. Kwa hiyo halmashauri ya Bukoba pamoja na halmashauri ya Ukerewe tumeshawajulisha kwamba bei zao wazirudishe kwenye bei za kawaida ili wananchi waweze kupata samaki kwa bei nafuu. Na wasipofanya hivyo, mimi nitairekebisha sheria huku kuzikataza kila halmashauri kutunga ushuru wao. Nitatunga mimi huku, na mimi naweza nikaweka hata shilingi 50 kama wenyewe wataendelea huko kuleta usumbufu kwa wavuvi. Kwa hiyo ninachotaka niseme ya kwamba kama mkurugenzi wa halmashauri ya Bukoba yuko hapo, wazipunguze hizo gharama zao sasa hivi zirudi kwenye shilingi 100.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, wamekusikia.
Haya, sasa yupo huyo mkurugenzi kwenye mkutano?
Yupo DC.
Yupo Mheshimiwa DC.
Yupo Mheshimiwa DC.
Ndio.
Ndio.
Basi Mheshimiwa DC, nakuomba sana usimamie hili. Hili lina kwanza ile kutofautiana tu kwa kodi, wananchi wetu hawaelewi. Kwa sababu mwisho wa siku mkianza kuzungumza mipaka ya halmashauri, wananchi hawajui, wanajua ni serikali moja, ni nchi moja. Kwa hiyo haiwezi ikawa na tofauti ya tozo. Kwa hiyo tozo hizi lazima ziwe moja, na kwa sasa hivi bei yetu ya maeneo mengi hiyo ya shilingi 100, tuende nayo hiyo.